Burudani kubwa ni kule visiwani Zanzibar. Mechi za kundi B michuano ya Kombe la Mapinduzi zinafikia tamati hii leo kwa mchezo kati ya wapinzani wa Tanzania Bara Azam na Yanga utakaofanyika uwanja wa Amani Zanzibar kuanzia saa 2:30 usiku. Kwa upande wa Yanga Afrika, sare tu kwao itafaa. Hii inafuatia hazina yake ya pointi iliyojiwekea baada ya kushinda mechi zake mbili za mwanzo, 6-0 dhidi ya Jamhuri na 2-0 dhidi ya Zimamoto. Kwa mwaka huu pekee mchezo huu utakuwa wa kwanza kuzikutanisha timu hizo, lakini kwa msimu huu ni mechi ya tatu baada ya awali kukutana na mechi ya Ngao ya Jamii ya Agosti 17 mwaka 2016 katika mechi ambayo Azam ilishinda kwa penalti 4-1 baada ya sare 2-2 na Oktoba 16 mwaka huu jana pia mechi ya mzunguko wa kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara iliyomalizika kwa suluhu ya 0-0. Mechi zote za awali Yanga ilikuwa chini ya kocha mkuu Mholanzi Hans van Pluijm ambaye sasa amekuwa mkurugenzi wa ufundi, na Azam ilikuwa chini ya Mholanzi Zebedee Hernandez Rodriguez ambaye amefukuzwa Disemba ya mwaka uliopita. Lakini katika mchezo wa leo Azam inaongozwa na kocha wake Idi Nasoro Cheche anayesaidiwa na Idi Abubakar na Philip Alando, wachezaji wa zamani ya timu hiyo, wakati Yanga Afrika itaongozwa na kocha mpya George Lwandamina anayesaidiwa na Mzambia mwenzake Noel Mwandila na Mzalendo Juma Mwambusi.